Siku 6 baada ya kuzinduliwa kwa halmashauri ya afya kwa jamii na hazina ya bima ya afya kwa jamii, wagonjwa wamekuwa wakilalamika kuhangaishwa, huku baadhi yao wakikosa kupata huduma za afya na wengine kulazimishwa kulipia huduma hizo. James Kanyore mwenye umri wa miaka 76 ni mmoja wa wagonjwa walioangaziwa kwa kunyimwa huduma za kusafisha figo na kulazimishwa kuzigharamia kwa pesa ambazo hakuwa nazo. Na Jumatatu, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alimtembelea katika hospitali ambako hatimaye anatibiwa kufuatia malalamishi ya umma.
Without the cover ya 9500 per day, my father could be dead today. Tukienda nyumbani saa hii, kuna ploti tumeuza. Right now, ule owner hapo anaiclear. Because vile tuliambiwa ni 20,000 per week, we knew that my father is dead. And I cannot see my father dead.
We are happy to report that our mzee is undergoing dialysis at the moment. He is happy. He's not missing any dialysis. He has been registered under SHA.
Kulingana na waziri wa afya, hakuna mgonjwa anapaswa kunyimwa huduma za matibabu.
Mimi ni patient wa renal na tumetaabika sana tangu hii shift ya NHIF to SHA. Tangu ianze tunaambiwa tulipe cash. Kama mimi ni mmoja wa mwenye ameathirika juu hata mimi nimelipa 9500 per session na tunaendaga twice per week. Mniambie ni mtu gani ataweza hiyo pesa itatoka wapi? Kama sasa hii nimetoka huko nimeambiwa potea huko haifungui, watalipwa na nani?
We kindly request healthcare providers do not send your patients back home. Take care of the patients, the services should be there, the claims should be issued, and the process will be done and the billing as well.
Anasisitiza kwamba chini ya SHA wagonjwa wa matatizo ya figo watakuwa wanapata manufaa zaidi.
The number of sessions have been increased. They are receiving medications like erythropoietin, which was not covered in NHIF. And again, their pre-transplant, transplant, that is the surgical procedure, and post-transplant or medication that occurs. So renal patients are actually one of the patients that will benefit so much from the Social Health Authority.
Waziri pia alisema changamoto zilizoibuka wakati wa kuhamia mfumo mpya wa matibabu kwa jamii zinashughulikiwa na wagonjwa waliokuwa wamejilipia huduma za matibabu watarejeshewa pesa zao.
We had system challenges. This was actually at the beginning because of the various challenges as you roll in a new system. But we have been able to address them and we gradually address.
Nancy Okware, Darubini.